Ni nani alikuwa, ni Miriam ataongea ama ni Sein ataongea kwa niaba? Mmoja wenu aongee kwa niaba. Karibisheni mjomba wenu, maana nyinyi ndio last born. Haya, Sein, ongea kwa niaba. Hata kuambia tu anko, karibu anko.
Sema tu hiyo moja basi. Sema tu karibu anko basi.
Mzuri.
Siku ya leo tumefurahia kuona anko. Tunakupenda sana. Sasa alikuwa anashinda akisema alikuacha huko na tunatamani sana kukuona.
Haya, asante. Haya, ningetaka mama mdogo naye aseme karibu kwa mzee wake, hata kama ni mtoto wake, ni mke wake, ni mtoto yake, naye aseme karibu kwa mzee mwenye boma, maana huyo ndio baba yenu sasa kwa hii boma. Haya, karibu entito ai naa tejo karibu.
Ashe taa. Karibu.
Asante. Okay, sasa kwa niaba ya mashemeji, wewe sema karibu. Ndio isiwe tumewafungia.
Habari zenu nyote. Nimekukaribisha hapa ujisikie ukiwa nyumbani. Huyo ni dada yangu na wasichana wake, mimi ni anko ya hao watoto wote wako hapa. Usikie ukiwa huru, hata ukirudi kwenyu uende uwasalimie, tuko pamoja na nyinyi.
Eto, tejo karibu amu iyie naata enkerai e last born, niyiolo taa ajo ore last born nkusa na ilo payian nkusa.
Supa. Kajo nanu karibu amu enkaputi ai taa. Naa entito Ole Kosikir enda. Neeku kijo ninye ole nkapu lenye ele. Neeku kajo nanu ashe oleng. Neeku ata naa karibu tendaalo e ang', kijo karibu.
Ashe oleng. Karibu sana. Etaa duo menye bidii naa iwa erishata. Karibisha duo olalashe lino.
Ashe taa oleng. Mimi naongea Kimaasai, Kiswahili, lakini nasema leo ni siku ingine nzuri sana ambayo Mungu ameweza kutusaidia. Na kila kitu kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, kwa sababu tangu utotoni wetu mama amekuwa akituhadithia kuhusu huyu mzee. Alimwacha akiwa mdogo, na hiyo miaka yote 61 hajawahi kumuona. Kwa hivyo hii ni maajabu ya Mungu. Mtoto amewachwa hiyo miaka yote na amekuja kuonana, mama amezeeka na hata yeye amezeeka. Kwa hivyo hii ni jambo, ilikuwa ni sherehe, leo ni siku nzuri sana na ni sherehe yetu. Kwa hivyo tunashukuru. Leo tunataka karibu oleng. Ening'o ena. Nitoning'o naa ajo ira ole Mebarni. Ore sii enkae naa nanu apa eipotieki olalashe yeyio Karayia, nanu eji Karayia. Neeku kaitoomon oleng. Neeku kajoki karibu oleng, kitishipate oleng. Ore pee kining ajo igira alotu, ore doi apa olong pee kiponunui idia kop naa kaata ilomon, enkolong naata ilomon. Amu anapa sinanu atii apa oewuo. Neeku katoning'o apa ajo ira Losai, amu nalotu enkang. Kake ekiponu ore loota neeku karibu oleng. Ore piishuko idialo nikilo airoroki olorere pookin amu ekiponu anaa neeku noona nkera aata dii nkera naudo. Eeta ena tomononi nkera ong'uan, neeta enda imiet ole maata. Naa ntoyie ake, maata olayioni.
Ekincho Enkai irkumok.
Ntoyie ake aata.
Yeah.
Neeku nkera naudo aata.
Patikira inkishu, oyie kumok taa kuna kishu.
Neeku kajo karibu oleng.
Akatii kuna muj oloiroro nalalashe oirororo muj.
Neeku ashe oleng, tumeshukuru sana.
Itobirita kuna Ashe oleng.
Karibu sana.
Etaa enkaputi ai ou duo irorie ormarei lino niroroki naa. Majirani watasema baada ya kuwa wamejua hawa ni akina nani.
Amu sasa amaa naa matayiolo, nimeshajua hawa ni watoto wangu wote. Wengine ule ndio sijajua ule ni wa nani.
Ni jirani, na kwa sababu nilikuwa niwapee baadaye na yule mzee baada kuwa wamejua hawa ni akina nani, wakijua network inaenda wapi. Sasa ndio sababu nikataka kuwanyamazisha kwanza, wajue kunaenda aje na hawa ni akina nani.
Airoroki taata ntae tenkarna e Yesu. Naa kajoki ake ntae metubulu ntae Enkai amu majo apa sinanu aata, majo apa aata sinanu iltung'anak kake ore paing'uaa entasat.
Yaani yeye hakutarajia kwamba anaweza kuwa na jamii kubwa hivi, lakini mama alipomuacha.
Ore paing'uaa entasat najoki naake Enkai usimpatie akufe kama mimi sijamuona. Na mimi usinipatie nikufe kama sijamuona mama. Dakika kidogo ndio nikapata kuona kumbe mimi natafutwa. Kakaa tu hiyo wiki kidogo, yaani siku hiyo mimi nakuja kwanza nipate ripoti ya mama, nikienda haja kidogo pale, eti nikakutana na mama mfupi na sijawahi kumwona. Nimewachwa nikiwa kama Elena, sijui Elena, hata hapa hakuna mtoto ambaye mimi nimewachwa nikiwa niko mdogo kabisa, ni kama niko na mwezi 2. Mtoto wa mwezi 2 ukimwacha kweli atakuja kufahamu hawa watu kweli? Sasa wakati hiyo nimewachwa, ndio siku hiyo nimekutana naye pale, dakika kidogo mimi kwenda haja, dakika kidogo nikapigiwa simu, kuja kuja lasti sababu ule mama yako leo tumepata. Dakika hiyo hiyo nikawakisha pikipiki, dakika 2 ule mwenye kuniita akaniambia, "Shie, kwani ulikuwa unasimama hapa?" Nikamwambia, "Hapana, shie, nimekuja ndio nipate kusikia mama." Siku hiyo ndio nimeongea nao, nikaongea na huyu, nikaongea na ule mwenye iko pasta mwingine, bishop mwingine anakuwaga na huyu, anakujaga mpaka hapa. Kumbe ndio amekuja kwenda kusema huyo mzee tuko naye na tumekuwa pamoja na ni rika yangu na tuko jirani. Siku hiyo ndio nimepatikana na nashukuru Mungu kwa jina la Yesu. Majo apa nanu aata familia, sisemi kama alikuwa na familia kama hii. Sasa mimi nimefurahi sana sababu kama ule mtu katika hata hawa, ule mtu unachukia ndugu yako, umechukia hii ua. Ndugu yako ndio ua yako. Ndugu yako hawezi, ukiingia ndani ya ile korongo, ndugu yako ndiye anaweza kukutoa. Ndugu yako ndiye anaweza kukutoa ndani ya matope pale. Ndugu yako ukipigwa pale, huyo ndugu yako ndiye anakuja kukusaidia kwa kunyang'anya hawa adui. Sasa hii uchuki ya mandugu na shetani naye anajaribuaga maboma siku hizi, sababu huyu ndugu yangu sasa hivi si ananifuata, lakini anaweza kusema mimi sio kitu, na hiyo madharau hasaidii kitu. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Na mimi nashukuru, nashukuru sana, na nakaribisha nyinyi kwangu, ndio tuje tunyoroshe njia. Iko njia ilikuwa kwa mistake kidogo, ilikuwa wamekosewa kidogo huko. Ikinyoroshwa hiyo njia, hii boma yote atakuwa na baraka ingine kubwa sana. Hiyo ka mistake kidogo. Ore naa sababu mimi nimepatikana na hapo nilikuwako, sababu mama yangu, afadhali niwaeleze ukweli, mama yangu mwenyewe ilikuwa amelipwa mahali, mahari amelipwa kwa boma, mimi niko hata hakuna deni, lakini sababu ameolewa na mwingine na akakuja kuzaa na akapatikana watoto wengi, Lazima iko mahali kidogo atapelekwa kidogo tu, atatolewa kidogo, lakini iko zingine haendi, na mimi ndio najua. Na hata hivyo sasa ile mashida yote iko itaisha. Maata nkulie.
Oh, umemaliza?
Amu ore naa toi sasa mimi nilikuwa nakuja kuangalia tu njia.
Oh, Yeah.
nione watu wangu. Baada ya kuona njia, sasa baadaye ndio tutaongea mingi na kujuana, kujua huku na kujua hapa na kujua watoto wangu, na huyu aje kwenda kuona watoto wake basi.
Okay.
Hata hatuna mingi.
Kama vile shemeji ametangulia kusema, nataka kuweka laini kidogo kama vile alivyotangulia kusema, kuna mambo kidogo ambayo imepitana ambayo inahitaji kutengenezwa. Hiyo baadhi ya mambo ndio imesababisha vijana wawili hapa, mmeshuhudia moja tulimzika pale. Baada ya huyo kuzikwa, ndio ilinifanya niwe na bidii ya kutafuta huyu mzee. Ndio mambo ya kujua boma mama alitoka wapi, ndio mambo yawe sawa. Na sasa si mambo itaingia laini. Hayo mambo tunaenda kutengeneza mwezi wa 8, na ndio nikasema kila mtoto atakuwa tayari na kila boma watakuwa tayari. Tuko pamoja? Pesa hebu nitumie hapa kwa sababu kijana huyu na ni shemeji wetu wako. Pesa ya mahari si pesa inaweza chezewa popote. Kama mtu hajalipa mke wake, ina hatari. Na jambo la pili, mtu hastahili kula mali ya mtoto.
Oh, yes. Sasa sababu mama, wewe ndio unaweza kuelezea wewe. Sababu wewe ndio mzee, uko nimeona mimi uko na bibi mbili. Na sasa na umesema sina kijana, uko na wasichana. Na iko mmoja umeshapatiana na ukakula mahari?
Msichana?
Basi. Simama mpaka siku ile nitakwambia kukula.
Sawa.
Hata kama ameolewa hakae hapa hapo mpaka siku ile nitaamua. Sababu ukikula hii boma sasa, hii mama amekuja boma ingine na amekuja kweli akabarikiwa, amepata watoto wengi sana, na Mwenyezi Mungu amsaidie. Hata mandugu zake hawana watoto wengi namna hii. Hapana, huyu mama amebarikiwa tumbo yake sana.
Yeah.
Ndugu yake ako na watoto nne, mwingine anamfuata, anafuata huyo ako na watoto nne, kijana mmoja, kijana mmoja. Ule kijana yake mwenye kuzaa tena akazaa watoto nne, ni kijana mmoja, ni wasichana watatu. Kijana huyo mzee ambaye ndugu ya mama. Sasa naona hiyo kwa familia ni kama iko hii mama ilikuwa na mfurugano. Unajua msichana huyu unaweza kulaani hii boma, usione hii boma ukipatiana vibaya, ukimtoa vibaya, mkinyang'anyana mahari, wewe ukufe sasa hivi wa vijana wang'ang'ane hawa wasichana, boma nakuaga namna hiyo. Ndio unaona unapunguziwa ile baraka ulikuwa unataka kupatiwa, mkapunguziwa. Badala mupatiwe, mnapunguziwa kidogo kidogo, ndio muone mko na mistake. Na hata hii wachana naye kwanza, tujaribuni kwanza, tumalize hiyo, mkuje ile safari hii ya mwezi wa 8, tujaribu tupatiane, sababu ni rahisi, ni ng'ombe tatu tu, hakuna kitu kingine. Kama watu wamesema tupatiane mashuka, sukari, yaani pesa kidogo tu, lakini ile sukari ya ushemeji hakuna.
Hakuna.
Biashara ya masoda hakuna.
Hakuna.
Sio hiyo biashara tuko. Hapana, sababu ametangulishwa. Na hawezi kupatiwa mara ngapi?
Neeku taa neeku naa
Nejia taata sinye aitabaiki ine peyie emayian iyiook Enkai, kake ai naa nanu naai ore enaitu alo amu ijo taa aewuo enaang' naa enai taa sii enaang' enai ninye nairrag ene ai ninye nanu nilo iyie enkang' ino amu kintabawua enkang' ai.
Ekalo.
Ore taa
kwanza huyu jana, ni nani ndiye alikuwa anakataa? Huyu ndiye alikuwa anasema akuja naende hawezi.
Nining'o iyie aewuo enkang' ai natadua ajo Ijo doi menyorra kuna kituak ainei pokira are. Kainyoo?
Kajo piintutum idipa aiwuang'a nkera.
Kitumo metaa milo doi amu makosa naaji ena naaji ninyaaka agil enkeju kidogo taaduo sii duo nikintoki ninye lomon aitoki asuju anti iyewuo amu pookin taa naaji ewueji sidai pii oi ewueji nenyorra iltung'anak.
Ore
Elo naaji enkang nanyorra olorere.
Ore
Kake enkang naiba olorere naa afadhali
ore eninko enkaputi ai, ore peing'uari ore ninche pokira are niwosh enkiboko aitobiraki metii nkera. Atejo
Ajo paalimu peyie
mtanyoroswa kiboko baadaye kama watoto hawako hapa karibu. So kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hivi, hilo jambo ni jambo la busara na mzee huyu amekuja kila jambo iweze kuwekwa laini. Kwa hivyo mi nataka kusema ya kwamba kama vile amesema, kila jambo iwekwe laini kwa ajili ya watoto. Hatuna mtoto tunataka akufe haraka anymore, na hakuna ambaye atakufa tena. Kijana yangu, ore taa mahari itakapotolewa iko na utaratibu. Kwa hapa sio kukimbilia, kwa sababu lazima iwe na utaratibu. Ore hoo nitobirita enkang Ole Kiminta o tenebo enkang e Sayiaton, keji dii Sayiaton anaa keji nyoo? Ya, Ole Sayiaton. Kaabila duo oshi ena arna? Enkang Ole Ntowuo basi. Ore taa enkang Ole Ntowuo naa kejing'u amu Irmaasai taa ine. Ore Sayiaton mayiolo oshi ajo kegol ina. Oo. Ore taa enkang Ole Ntowuo o tenebo enkang Ole Kiminta, enkaputi ai, kegira itobirari ilo kerreti toolelo eton amu ore kitipika olaini teine. Naa kisidai enaa ina nitejo amu ore olapa le isiet keeku etisidanita imbaa pooki. Ore taata nkera enkanashe ino, iyiolo iyie eneikununo ena taata dung'oret amu kinkilikuana mbaa pooki. Taata tialo kuna kera, enda naji Sein wena wendia natii iroro ng'ole o ninye india natii Narok ena naji Seli. Neeku keponunui aitobir naa nena baa amu itejo ore piishukunye naa ilotu aipotu menye taata kuna kera alotu ayiolou ajo kai eesitae amu nena baa oshi naisiadaki iltung'anak. Miyieu taata kuna kera entito e ng'utunyi netum shida. Emaiko nejia? Neeku taa watoto, huyu anko yenu amekuja kwa sababu hataki watoto wa ndugu zake wa dada zake wawe na shida. Amesikia mbaya kusikia wanaume wawili wameenda kwa sababu ya tu mambo kidogo tu ambayo ingewekwa laini. Sawa sawa. Neeku taa eimaka naaji ake amu keimaka taa kuna tomonok pokira are. Yaani mzee aliongea mpaka habari yenu, akitaka kujua kama wewe umelipwa, akitaka kujua kama yule amelipwa. Sasa nikaambia mambo ya Disemba ndiye atakuja atengeneze hiyo ya mama, kwanza tutengeneze mwezi wa 8. Disemba atakuja kufuata ndugu zake, aambie wewe umetengeneza, ndio watoto wasifuatwe na mambo, sababu ndugu yake mkubwa lazima yule mwenye anafuata yeye aangalie kama amelipa kila kitu, ndio mambo isifuate watoto. Anafuata huyu, ndio mambo isifuate watoto. Anaangalia dada zake kama wamefanya nini, wamelipwa, ndio mambo isifuate watu, kwa sababu yeye ndio kifungua mimba ya mama yake. Tuko pamoja? Neeku taa nyinyi watoto, ore taata iyie ng'oto Biti we India, mutapatana na huyu mzee baadaye awaweke laini, na kile atawaambia msivunje, maana yeye ndio baba wa hii boma, na mkikiuka hiyo sasa itasafishwa mkono, na ni mbaya huyu mzee aseme hiyo boma sioni ikienda vizuri. Si ni ndugu yenu? Si ni baba yenu? Hiyo itakuwa mzuri. Neeku naa ili sasa niingie hatua hiyo nyingine. Kama ulikuwa na njia ya kubariki, yeye utabariki, kama vile niliwaonyesha picha pale kwangu, ijapo sikuwaeleza na mkuja na mashuka na nini, lakini kuna shuka ya mfuko, kuna shuka hiyo ingine, na hiyo niliwaambia. Meeta ntito nanyokie meing'or taa amu atoliki apa. Hiyo niliwaambia. Neeku naa sasa kwa sababu ya hiyo ningepea kwanza majirani waongee, alafu kisha baadaye ndio tuweze kuingia hatua hiyo nyingine. Tutaanza jirani mama ambaye anatupenda sana, mara nyingi nampataka hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa
Majina yangu naitwa Mama Mercy. Na mimi ni jirani ya hawa watu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mama na baba vile walikuwa hapa, mimi ndiye nilinunua shamba hapa mbele yao, wakanipita. Tumekuwa na hawa, ni wazazi wazuri na wamekuwa wa baraka sana kwangu. Kwa hivyo ninawapenda wote, hata watoto yao, na ndiposa tunashikiliana na hawa, hii boma ya Baba Biti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo niko na furaha kuja kuona ndugu yake mkubwa. Nilikuwa nasikia tu, hata mama alikuwa ananiambiaga kabla hajatoka hapa, na sasa nilikuwa na hamu sana kuja kumuona.
Ni kweli.
Sasa ndiposa nimekuja ili nipate kumuona. Kwa majina yangu naitwa Mama Mercy, hii boma ndio yangu, na nampenda Yesu sana, kwa maana najua ni yeye amefikisha wakati huu. Na ndiposa hii mambo labda tungeona kama hakuna njia, lakini kuwa na Yesu, Yesu ni njia ya mambo yote, unaelewa mambo yote na unajua mambo yote kupitia Kristo.
Asante.
Kwa hivyo tunashangilia Yesu tunapomuona na tunapoona watoto wamekuja. Letu ni kushukuru Mungu tu, kumwambia ni asante.
Asante.
Mimi niko na dada anaishi, dada yangu ako Loitokitok Irasti. Sijui kama unamjua. Anaitwa Mama John Naivasha. Na mume wake aliaga juzi, miaka ile ingine, alikuwa anaitwa Chakulanda. Unamjua? Na anajulikana sana hapo. Hata kuna siku niliambia mama, na tutatafuta watu yenu kupitia huyo mama. Unajua Wamasai ni wazuri, wanasema familia. Wanasema familia fulani inajulikana.
Ni kweli.
Kwa hivyo nimefurahi sana kuona na ninashukuru Mungu.
Basi, sasa siku hiyo na wewe ungeingia msafara hiyo basi, hata uende ukasalimia dada yako.
Huko Lasti.
Kweli, hata hawa, hata huyu mama tumugusie kidogo. Mahali ametoka, baba yake ni Mchaga. Tanzania.
Hata sasa huyo dada yangu ameolewa na Mchaga.
Basi hata huyu naye mwenye kuzaa sisi. Yaani mama yake ilikuwa ameolewa na Mchaga. Na hata huyu mama yetu naye sijui kama ni Mchaga amemzaa, kama amezaliwa pande hii hapo, pande hii hapo. Lakini mama, shosho yangu mimi, yeye alikuwa ameolewa na Mchaga, lakini yeye ni Masai, lakini ameolewa na Mchaga. Na pale mpakani, sisi ni familia, ni Mankakuya na ni wajomba. Na hata pale hatuwezi kugusa sababu tuko karibu. Last hata mimi nikitoka hapa Kimana, nikienda hapa Last, sasa hapo kwangu kwa mpaka ni karibu.
Okay, sasa.
Sasa nimefurahi sana.
Asante. Asante. Amen.
Uende na salamu zetu.
Amen.
Kwa watu wote, wenye tunajua, wenye hatujui, wote wasalimie.
Asante.
Asante.
Barikiwa sana.
Sawa, ubarikiwe.
Enkaputi ai, ou ntasho tenewueji amu kaasioyo naade nanu ilomon. Simama hapa. Mimi nataka kila mtoto ambaye amejua amekuja, maana wote tulikuja ili tumbariki baba. Tunaanza na mtoto mkubwa ambaye anaitwa Sein. Ndiye kuja hapo kwa baba yako, kama kuna kitu ulikuwa unampatia, mpatie baba yako hapo. Sasa hata si picha, mimi nakuchukua video hii inadumu na hii nawawekea YouTube, kwa hivyo mtatoa mahali mnataka. Hii YouTube. Ehe. Asante. Haya, weka hapo. Haya, ongelesha mimi nikichukua video.
Ataenda siku gani? Juu kesho ndio napata group, alafu nimletee huko.
Haina shida, tutaongea nayo baadaye. Sawa. Haya.
Sasa uniambie
Ni sawa. Haya, sasa, haya, salimia ya huyu itaja kwa network baada ya network kupatikana hapa. Haya, sasa hapo huyo umekuja kumbariki, huyo ni mtoto wa last born. Asante. Haya, ndio hiyo, ondoka wewe. Haya, kore kaing'ae dii duo nasujita? Iyie dii duo, fuata. Alafu wapi mama Mbishofu? Haya. Haya. Haya, ndio huyo mama Mbishofu. Yako ni ya kutuma ama ni ya cash hapo?
Kutuma.
Ni kutuma. Asante. Hiyo ni mzuri. Haya, Mama Bishop, ni kutuma ama ni ya hapo hapo? Ni ya kutuma? Oh, haya, ndio hiyo, good. Haya, ni mtoto gani tumebakisha? Mama yangu, ulikuwa nayo tayari? Yule mwingine anaitwa Sekeyan? Haya. Haya, sasa haya, tenda hapo. He, mpaka Kakuya. Weka, he, Kakuya. Umebariki Kakuya, ndio hiyo. Hiyo haitaisha, iko kwa YouTube. Asante. Haya, ndio hiyo umewekea baba yako. Asante mtoto wangu, hiyo iko kwa YouTube. Haya, Mama Biti, umenieleza yako inakuja hewani. Nenda kwa mzee hapo kwa picha. Haya. Haya, asante. Hiyo yako inakuja hewani, hiyo inakuja. Haya, Mama Sekiyan, kuja dido kwa mzee yako.
Nataka namba ya huyu mzee.
Nitawapa nyote, nitawapa mtuangalie mpaka mchoke. Haya, ndio hiyo, yeye ameweka cash. Asante, tumemaliza. Kwa hiyo nani mwingine tumebakisha kando na baba yao? Sasa kuna mwingine? Haya, sasa ndio huyo duo bro, kama ni ya kutuma ama
Yangu mtaniwachia
namba. Sawa. Sawa, hiyo inakuja. Haya, sawa sawa. Tuna kitu sisi tunasema kama Wangiriki, kama hujawahi soma Kingiriki, tunasema ngari ihitagwo ni mundu na muthoniwe icio kimi. Kama muthoniwa kuna kitu nesa hita muthoniwa, nduthie uke tuhite ngari. Yeah. Haya, Kakuya amepeana kitu hata yeye. Asante. Ndio hiyo, hiyo haitaondoka. Hiyo iko kwa YouTube. Leo nenda tafuta kwa YouTube utapata. Ehe. Hiyo hii. Ehe. Ni nani huyo? Muthoniwa, muthoniwa ndio huyo anahita ngari, shemeji ndio huyo ako kwa hapo. Sawa. Shemeji, kuja, kuja, tunasema tenelo sotua ndoyioro tenkolong neeku ole nkaputi otaashua, ndio hiyo. Ategerai. Asi. Yeah. Online, that is good. Haya. Haya, pengine jirani anaweza sema nakorwo nĩngũhetwo kahinda. Ko, oh, utakuja online. Haya, simama tu kama hapo, naye hii yako itaingia kwa YouTube, iko kwa YouTube hii. Situmii mtu, naambia mtu naye toa huko, iko huko. Hii leo, leo, leo inalala huko. Sasa hata ikiwa dada yake iko Kemana, shemeji peleka salamu Kemana kwa Mama John. Ako last, uko last. Sasa hata huyo Mama John akifungua simu, hata ukimwambia fungua simu, umwambie angalia, atasema anaitwa nani? Wewe sema kwa YouTube, Moses Ole Sandeto, hiyo YouTube atapata hapo dada ya Mama John anayetumana salamu huko, inaitwa Lasiti. Alafu sio tumemaliza? So neeku taa wale kajo nanu ashe oleng,